Ninaomba unitendee mahali popote pale pameleta vita kwenye maisha yangu. Ninaomba Yesu uniponye leo, unisaidie leo, uniongoze leo, kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Amen. Yesu sadaka. Sio sauti Mungu hajaikubali. Sema naenda kupata kirahisi. Sema naenda kufunguliwa kirahisi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo tunakuponya leo kila aina ya ugonjwa ambao unakusumbua leo tunakuponya. Amen. Sawa sawa. Mungu akusaidie nini?
Hapa kuna kitu kinanisumbua.
Wapi panauma? Kifua kimeanza lini?
Muda mrefu.
Miaka. Unasikiaje hapa?
Kuna kitu kinatembea.
Kuna kitu kinatembea hadi hapa tunapoongea bado kinatembea. Shika hapo sasa hivi. Mungu akusaidie nini? Una roho ya kukataliwa, kila mahali unapoenda wanakukataa. Kataya kabisa. Wewe unataka Mungu akusaidie nini?
Nipate ndoa.
Eh?
Nipate ndoa niwe na kibali cha ndoa.
Upate ndoa. Mungu anakusaidia. Amen. Fungua moyo wako ninapozungumza, hicho kinachotembea sasa hivi kinahama. Kinahama, hakikai hapo. Yesu akusaidie nini dada?
Anisaidie nipone magonjwa nilionayo.
Una magonjwa yanakusumbua. Mungu anaenda kukuponya nayo.
Amen.
Unasikiaje mwili wako?
Najisikia nimechoka sana.
Umechoka sana. Ni wapi pana kuuma? Magonjwa mengi unayo. Mungu wewe unayetembea kwenye kifua chake, nazungumza na wewe sasa, uweze kumwachia na apone sasa hivi tunavyozungumza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nazungumza na magonjwa yanayotembea kwenye mwili sasa hivi yanaachia ya matatizo sasa hivi, sasa hivi ninapozungumza unatoka, nguvu zako zinakuishia, nguvu zako zinateketea, nguvu zako zinaharibika. Kwa mara ya tatu, ya nne, ya tano, ugonjwa unaaga sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Unatetemeshwa sasa. Ugonjwa unanielewa uelewe uliokuwa kifuani kwake. Miaka mingi umedumu, sasa ni saa ya Yesu kumponya. Sasa ni saa ya Yesu kufanya jambo. Kwa mara ya saba na ya mwisho, ugonjwa hamna tena. Toka jina la Yesu aliye hai. Unatetemeka na ukwenda kabisa, na usirudi tena kwenye maisha yake, na usirudi tena kwenye koo lake, na usirudi tena kwenye mwili wake. Toka roho ya kukataliwa, toka uliyekaa kifuani. Moto, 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 moto. Mara ya saba natangaza uponyaji kwake. Hauna makao tena, toka. Hauna nguvu tena, toka. Mara ya saba hauna nafasi.
Unaitembea kwenye koo, toka kwa jina la Yesu. Ulikaa kwenye koo miaka mingi, unapanda na kushuka. Hii nyumba Bwana anasema itaitwa nyumba ya zamu. Kila mpangaji aliyekaa kwenye kifua hichi, toweka! Moto wa Yesu, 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 moto ulao, moto wa Yesu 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 ulao, unayetembea ndani yake, moto wa Yesu ulao, moto wa Yesu ulao, moto wa Yesu ulao, anakuwa huru, anakuwa huru, anakuwa huru, anakuwa huru, anakuwa huru, anakuwa huru, anakuwa huru. Umemtesa, anakuwa huru kwa jina la Yesu, anakuwa huru, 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 anakuwa huru. Toka kwenye koo, toka kwenye koo, toka kwenye koo. Hauna matembezi tena, hauna matembezi tena, hauna matembezi tena. Toka kwa moto wa Yesu. Mbio, mbio sasa, mbio sasa, mbio sasa, mbio sasa, mbio sasa. Makao yako yanaunguzwa, makao yako yanawaka moto, makao yako yanateketea, makao yako yanateketea, makao yako yanateketezwa kwa moto, yanateketezwa kwa moto, yanateketea kwa moto. Natangaza uhuru kamili, natangaza uponyaji kuanzia leo. Awe huru kuanzia leo, awe huru, awe huru, awe huru kwa jina la Yesu. Makao yako yameharibiwa, kuanzia sasa uwe huru, jina la Yesu, amen. Yesu sadaka. Umesema umeumwa kwa muda gani? Ulikuwa vinatembea kwa muda gani?
Kama miaka 5.
Miaka 5. Unasikia tena kuna kitu kinatembea? Eh?
Hapana.
Ongea kwa sauti na wengine wasikie.
Hapana.
Umepona kabisa. Eh?
Eh.
Mpe tena Yesu mikono yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Miaka 5 hauna amani, si ndio? Eh?
Ndiyo.
Ongea tu kwa kinywa. Fanya tena namna hii. Fanya tena namna hii. Hebu mpe tena Yesu mikono yako kabisa. Mchapie na Yesu mikono yako kwa nguvu kabisa. Na Yesu akubariki sana. Sema, e Bwana Yesu, niko huru kuanzia leo. Amen. Na Yesu akubariki sana. Sogea hapa. Natangaza kuanzia leo, kila ugonjwa uliokuwa kwenye huu mwili hauna nafasi, hauna nguvu. Uchovu na maradhi ya gizani leo hii hauna nafasi, hauna nguvu. Chochote kinachoendesha, iwe ni majini, iwe ni ushirikina, iwe ni nguvu za giza, iwe ni za uovu, sasa hivi mnamwachia na mnaenda kwa damu ya Yesu aliye hai. Na Mungu akubariki. Barikiwe na Yesu. Nenda kakae. Pe Yesu sadaka ya makofi. Sikia kitu kinatembea, lakini leo ameponywa tu kirahisi. Pe tena Yesu mikono yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo nabarikiwa. Sema leo napokea. Sema leo naona matokeo kwenye maisha yangu. Sema kila tatizo lolote lililodumu miaka mingi leo hii Tena kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akubariki sana. Hakuna kitu kinachoshindikana kwa Yesu. Ni wewe mwenyewe kufanya kimbilio la kweli kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema ni kwa damu ya nani? Ya Yesu. Na leo kweli uko huru. Njoo dada. Ehe. Njoo. Nimekuuliza swali, usiwe na hofu. Wewe nijibu tu. Amen. Sawa sawa, eh? Sema amina na utabarikiwa. Unataka Yesu akusaidie nini?
Nataka Yesu anitendee nipate mtoto.
Akutendee upate mtoto. Mungu anakusaidia. Njoo. Uko huru, ukabarikiwe. Kuanzia leo hamna uchovu, hakuna nini. Mungu akubariki, ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Sawa si sawa sawa? Sawa si sawa sawa? Sema Yesu, ninaomba unitendee na mimi. Sema Yesu, ninaomba unifanyie na mimi. Sema Yesu, ninaomba unitendee na mimi. Sema Yesu, ninaomba unisaidie na mimi. Unataka upate mtoto? Mungu anaenda kukupatia leo. Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Fungua moyo wako sasa. Kuna kitu Mungu anakifanya. Sogea wewe. Sogea wewe. Mungu anakusaidia. Unataka Yesu akufanyie nini?
Niweze kupata mtoto na pia wale wanaonisaidia wasikate tamaa.
Wanaokusaidia wasikate tamaa. Sogea hapa, fungua moyo wako. Wanaokuzuia kwa namna yoyote ile, Mungu anakusaidia. Naomba usikaze sana ukamuumiza. Fungua moyo wako. Chochote kinachozuia usione mafanikio. Inaweza ikawa na wewe pia hapo ulipo unazuiwa. Fungua moyo wako. Mungu anakutokea saa hii. Ninatamka yoyote anayeshughulika kuzuia mambo yako anakuachia. Anakuachia. Unayemzuia asipate mkopo, wewe ni nani? Unatoka. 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 Fungua moyo. Sasa hivi Mungu anakutengenezea matokeo. Roho ya giza uliyekaa kwenye kizazi, uliyetawala kwenye kizazi na unazuia asibarikiwe baraka ya mtoto. Sasa hivi ninapozungumza, unaachia tumbo la uzazi, na wewe unaachia kazi za mikono yake. Mipaka unayomwekea anateseka katika eneo la uchumi, unazuia na mikopo. Sasa hivi unaenda ndio moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu unafunguka haraka. Nguvu ya Mungu inashuka juu yako haraka, haraka. Funguka sasa hivi, funguka sasa hivi. Natangaza uzao ndani yake, uzao, uzao ndani yake. Natangaza uzao ndani yake, anapokea uzao sasa hivi. Uliyezuia unawaka moto, Ni amri, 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 ni amri. Atazate uende ukapate kwa jina la Yesu. Amen. Umepokea tayari kwa jina la Yesu. Mungu akuinue. Amen. Uende ukakae, umebarikiwa. Mpe Yesu tena kwenye hapa leo leo, damu ya Yesu leo. Usogee. Mungu na Mungu anakuponya. Fumba macho yako, fungua moyo wako. Ndio, ni uponyaji hapo hapo. Na ukisikia mkono huu unaingia kwenye paji ya uso wako, wewe ni mzima kabisa kuanzia sasa. Fungua macho yako, fungua moyo wako ndani. Ninatamka kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo, jina la Yesu lipitalo majina yote. Bwana, ninakukaribisha uwepo wako hapa kwenye uponyaji wa migongo na viuno kwa jina lako Yesu Kristo. Saa hii ikikupendeza Mungu, dakika hii wote waachiliwe migongo yao na viuno vyao kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaamuru saa hii, fungua moyo sasa kwa imani uliokuwa nayo, kuna kitu kinatokea sasa hivi. Ninaamuru masaa haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yoyote anayecheza na mgongo wako na kiuno chako, ninaamuru saa hii hayo maradhi yaliyokuwa kwenye mgongo wako na kiuno chako sasa hivi, sasa hivi, ewe shida ya mgongo toka, ewe shida ya kiuno toka. Moto wa Yesu unapita sasa hivi. Ndio shida ya mgongo toka sasa hivi. Shida ya kiuno toka sasa hivi. Jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inapenya sasa. Kuna migongo inafanyiwa ukarabati sasa hivi. Jina la Yesu. Kuna viuno vinapokea uponyaji sasa hivi. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio unapokea, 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 unapokea. Achia, achia, achia kiuno uliyemkalia, uliyemkalia, au ni ugonjwa wa kawaida unaicheza na mgongo wake, au ni ugonjwa wa kawaida, unaachia, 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 unaachia. Natangaza uponyaji sasa hivi. Unaachia, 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 unaachia kiuno, unaachia kiuno, unaachia kiuno, unaachia kiuno, unaachia kiuno, unaachia, unaachia mgongo, unaachia kiuno kinaachia, mgongo unaachia, kiuno unaachia. Kila roho chafu inayokuletea magonjwa kwenye huo mwili sasa hivi inaisha, sasa hivi inaisha, sasa hivi inaisha. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Uponyaji kwako, uponyaji kwako. Natangaza uponyaji kwako, fungua moyo, uponyaji kwako, uponyaji kwako, uponyaji kwako, kiuno, uponyaji wa mgongo, ndio, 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 uponyaji wa kiuno, uponyaji wa mgongo, ndio, ndio, uponyaji wa kiuno, uponyaji wa mgongo, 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 ndio. Yes, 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 yes. Uponyaji wa kiuno unapokea moto, moto, moto kwenye kiuno, moto kwenye mgongo. Wakati unatoka kwenye mgongo, unatoka kwenye kiuno, biashara zinakuwa salama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati unatoka kwenye kiuno, wakati unatoka kwenye mgongo, biashara zinakuwa salama. Ndio, ndio. Chia mgongo, chia mgongo, chia mgongo, ndio, chia mgongo. Jina la Yesu aliye hai, ubarikiwe. Chia mgongo, chia, jina la Yesu, chia, chia mgongo, chia mgongo, ndio, achia mgongo, achia kabisa, achia mgongo kabisa, kwa jina la Yesu, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, ndio, achia mgongo, achia mgongo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa kuniponya, asante kwa kunisaidia. Amen. Rudi kwenye kiti. Huyo msogeze huko. Natangaza nimepona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu anaenda kukusaidia. Sema amina, ubarikiwe. Sawa sawa, eh? Ndio. Kuanzia leo hautaumwa tena. Jina la Yesu. Kuanzia leo vinavyokusumbua havitaruhusiwa tena kwenye maisha yako. Kuanzia leo havitaishi tena kwenye maisha yako. Bwana umuongoze na umsaidie tena. Amen. Mungu akubariki. Hebu tumpe tena Yesu. Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo, kwa imani, kila kilichokuwa kinanisumbua hakitakuwa na nafasi kwenye maisha yangu tena. Sema roho ya mateso, roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuanzia leo haina nafasi tena, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, kila nguvu ya giza ya laana haina nafasi tena kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila shida zote, ninaenda kinyume leo na kila matatizo yote, ninaenda kinyume leo na kila balaa zote, ninaenda kinyume leo na kila laana zote, ninaenda kinyume leo na kila roho za mahangaiko zote, ninaenda kinyume leo na roho za wachawi, ninaenda kinyume leo na roho za giza, ninaenda kinyume leo na roho za kuonewa, ninaenda kinyume leo na roho zote za ufuatiliaji kwenye maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, siku yangu ikawe ya neema na ikawe mpya.
Bwana Yesu, baraka zitanifata, kazi zitanifata, mafanikio yatanifata, kila kilichokuwa cha kwangu